Sina kiwanja. Yaani hicho ndio kitakuwa kiwanja changu cha kwanza.
Hatari.
Hasani.
Utamwandika nani? Mume?
Nitamwandika mwanangu.
Kwa nini sio mume? Mimi natamani muandike mume.
Unajua 90% ya mamalishe wengi wajane.
Wajane? 90% ya mamalishe ni wajane?
Wengi wajane.
Unamaanisha nini?
Yaani wengi hawana waume, wenye waume ni wachache.
Kwa nini?
Unajua kutokana na changamoto za maisha, wababa wengi wanakimbia majukumu. Akishaona majukumu yamezidi, anatafuta nyumba ndogo, kwa hiyo mama anabaki na familia. Ndio maana unakuta tunapambana ili watoto wasome, watoto waishi maisha mazuri. Watoto wa mama lishe hawajui maisha magumu, sijui karudi shule hamna chakula.
Kama ungepata wasaa labda wa kuzungumza na hawa wababa wanaowakimbia hawa mama lishe, ungeongea nao nini? Maneno mawili tu.
Wanawake wenzangu, hawa baba kwanza, wababa 90% sasa hivi wanapenda kulelewa.
Wababa wanaowakimbia.
Kwanza akikutongoza anakuuliza unafanya kazi gani? Ukimwambia mimi nauza mama lishe saa 7, unamwona kashafika kaka kwenye benchi. Anasubiria. Sasa yeye akishakula hainuki, anazugazuga, baadaye tutaonana. Kesho karudi. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo tunaona bora tu tuishi hivi na familia zetu, maisha yanaenda vizuri.
Na ninyi mnawakubali hivyo hivyo kwamba
Kwanza ukishamuona uendani naye ndio hapo unajikuta tunabaki tuko single. Kwa sababu yule mtu unaona kabisa huyu mambo yake na yangu hayaendani, bora nibaki mwenyewe nisimame na biashara yangu. Ndio maana unakuta wamama wengi 90% kama pale ndani nikikuhesabia waliokuwa na waume labda watano au sita, au wamama kama hao ambao washatoka mbali na waume zao wanavumiliana. Lakini makamo yangu mimi kushuka chini wengi wapo single.
manake ninyi mnashindwa kuvumilia.
Unajua wanaume wengine wapoje? Kwa mfano kama hivi akishakuona wewe unajishughulisha, yani yeye tena ndo anajisahau. Hata yale majukumu yake yani anayasahau.
Kwa nini haumwambii?
Hata ukimwambia mtu anakuwa kuelewi. Mwingine anasema kwa sababu yeye anafanya biashara anapata hela ndio maana analetea dharau, kumbe wewe unamuelewesha tu.
Usiondoke. Mama, hayo ni kweli?
Kweli. Kwanza ukimwambia nina mimba yako anakukataa.
Anakukataa?
Ukimwambia nina mimba anakwambia sio yangu, anakukataa.
Anakukataa ukimwambia una mimba yako, au mlianza kugombana hapo kabla?
Hata mjagombana, ukimwambia bwana mimi nina mimba anakwambia sio yangu hiyo.
Baada ya hapo unaamua kulea mwenyewe.
Unaamua kulea mwenyewe kama unataka mtoto. Anakwambia njoo chukue hela utoe mimba hiyo.
Ninyi watu wa zamani mliwezaje kuishi na waume mpaka mkawavumilia mpaka wako mko nao mpaka sasa?
Tumeishi kwa kuvumiliana, lakini watoto sasa hivi wanajali pesa mbele kulikoni kupendana.
Wanaume kwa wanawake
Wanajali pesa mbele, hamna mapenzi, mapenzi yao ya pesa.
ndio wanapofeli hapo. Kwa hiyo maana yake endapo labda mwanaume akawa akakwama kwa muda mfupi, akawa anaenda kumtembelea yule mama lishe saa 7 mchana, maana yake kwamba huenda akakwama kwa muda mfupi tu, mama lishe vumilia.
Hawezi kuvumilia. Utaweza we mtu ale chakula chako bure bila kukupa pesa?
Kwa hiyo huyo ni kibenteni.
Huyo kipetede anaitwa.
Ukipata wasaa wa kuzungumza na huyu mwanaume mwenye hizi tabia kwa dakika 2 utamwambia nini?
Utamwambia mimi nakupenda, na yeye atakwambia nakupenda.
Sawa, wewe kama mama ukipata wasaa wa kuzungumza na huyu mwanaume mwenye tabia za kulelewa utamwambia nini? Kama mama, kama bibi ambaye unajua maisha.
Sitompenda kwa sababu anapenda kulelewa.
Sawa sawa. Shukran sana. Ngoja nipige story hapa na mama. Mama, umeanza hii biashara kwa muda gani?
Na muda mrefu sana, na miaka kama 20.
Miaka mingapi? 20. Kuanzia mwaka 2000 kama na kitu hivi uko hapa hapa?
Ndio.
Ulianzia hapa hapa au mbali na hapa?
Hapa hapa hapa.
Una kiwanja?
Sina.
Una nyumba?
Sina.
Ukishinda hichi hapa kiwanja utaandika jina la nani pale?
La mtoto wangu.
Baba si yupo mume?
Simwandiki, namwandika mtoto wangu.
Kwa nini hatupendani? Wewe umesema kwamba lazima tupendane.
Si. Ndio.
Sasa kwa nini hatupendani? Kwa nini usimwandike?
Namwandika mtoto wangu.
Sababu?
Ni mtoto wangu niliyomzaa. Nikimpa mwanaume akipata mwanamke mwingine si analagai?
Una wivu wewe. Hatari. Wivu mpaka saa hizi bwana. Bwana mpaka umri huu unamwonea wivu.
Na ndio.
Chapati yako utaweka nini na nini?
Napikia maji ya baridi na tanbondi.